بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi pamoja na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, nawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunatazama fani ya historia, tukiwa tunatazama mada ambazo ziko katika kidato cha nne. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka ninayekuleteeni mfululizo wa vipindi hivi. Katika kipindi chetu kilichopita tulitazama namna walivyochaguliwa makhalifa wanne. Tulianza kuangalia juu ya namna alivyopatikana khalifa wa kwanza Abu Bakari Siddiq, kisha tukaangalia namna alivyopatikana Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na kisha tukatazama namna alivyopatikana Uthman bin Affan radhiallahu anhu, na mwisho tukatazama namna alivyopatikana Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu kama khalifa wa nne baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi chetu cha leo tutaendelea kuangalia juu ya uendeshaji wa dola ya Kiislamu wakati wa makhalifa wanne, na leo tukikazia juu ya kazi na wajibu wa khalifa. Kwa mujibu wa serikali ya Kiislamu, khalifa ndiye mtendaji mkuu wa serikali kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa mtendaji mkuu wa serikali kwa ujumla, khalifa atasimamia utekelezaji wa madhumuni ya kuwepo kwa dola ya Kiislamu ambayo ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa ni kuhuisha, kuendeleza na kudumisha maadili mema ambayo hupelekea watu katika jamii kuishi kwa furaha na amani. Jambo la pili katika wajibu wake ni kuzuia na kukomesha maovu ambayo huleta vurugu, mashaka na huzuni katika jamii, kama Qur'ani inavyotuambia, wale ambao tukiwamakinisha au tukiwaweka uzuri katika ardhi husimamisha swala na wakatoa zaka na wakaamrisha yaliyo mema na wakakataza yaliyo mabaya, na marejeo ya mambo ni kwa Allah. Hii ni sura 22 aya ya 41. Katika kutekeleza madhumuni haya ya dola ya Kiislamu, khalifa aliwajibika kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza, aliwajibika kujenga maisha ya binadamu juu ya msingi ya uchamungu na matendo mema, kuyasafisha maisha ya binadamu kutokana na maasi, kudumisha haki na usawa, kukomesha ukatili, ukandamizaji, utabaka, uonevu, unyonyaji, udhalimu na kadhalika, kama vile ambavyo Qur'ani inatuambia katika sura 57 aya 25, kwa hakika tuliwapeleka mitume wetu kwa dalili wazi wazi na tukateremsha vitabu na uadilifu pamoja nao ili watu wasimamie uadilifu. Huo ni wajibu wa kwanza. Wajibu wa pili ni kutumia uchumi wa taifa kwa kukuza na kuendeleza maadili mema kwa raia wake. Na ya tatu, wajibu wa tatu ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na hatua nne zilizochukuliwa katika kufanikisha jukumu hili ilikuwa ni kuteua mahakimu wa chamungu wa Allah na kusimamisha haki na sheria. Jambo la pili ilikuwa ni kuteua madaia, yani waalimu wa kuelekeza watu yepi mema na namna ya kuyaendea na yepi maovu na namna ya kuyaepuka. Jambo la tatu ilikuwa ni hutuba za Ijumaa, Idi na Hija zilitumika kukazia wema na uchamungu. Na jambo la nne ilikuwa ni kuteua tume ya kufuatilia tabia za watu na kuadhibu hapo hapo kwa makosa yasiyohitaji kwenda mahakamani. Na katika wajibu wa nne ilikuwa ni kulinda mipaka ya dola kwa gharama yoyote. Mipaka ya dola ililindwa ama kwa vita au kwa diplomasia. Na jambo la tano, pamoja na kulinda na kutekeleza madhumuni ya dola ya Kiislamu, Khalifa akishirikiana na shura yake aliteua viongozi mbalimbali wa serikali ikiwa ni pamoja na wakuu wa majimbo ambao wanaitwa mawalii au gavana. Lakini jingine ni kuteua mahakimu, lakini vile vile aliteua wakusanyaji kodi, pia aliteua majemedari, makatibu wakuu wa polisi na kadhalika. Kwa mfano, Khalifa Abubakar aliteua magavana 17 kuongoza majimbo au mikoa 17 ya serikali yake, na Umar aliteua magavana 15 katika serikali yake. Pia jambo jingine ni kwamba wajibu wa khalifa alikuwa ndio mkuu wa majeshi. Aliamuru vita vipiganwe au visipiganwe. Alisaini mikataba, aliteua maamiri jeshi na kupeleka maelekezo katika uwanja wa vita. Abubakari na Ali waliongoza mapigano kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya, lakini Umar na Uthmani hakujaliwa fursa hii, lakini wamekufa mashahidi kwa kuuliwa na wapinzani. Tukiangalia jambo jingine, wajibu mwingine ni kwamba khalifa alikuwa ndiye mwanasheria mkuu wa serikali. Alisikiliza kesi na kutoa hukumu, na yeye ndiye aliyekuwa mahakama ya rufaa. Mikoani waliteuliwa makadhi walioendesha kesi na kutoa hukumu kwa niaba yake. Ni yapi malipo ya khalifa? Baada ya kutazama namna walivyokuwa wanaunda serikali, lakini malipo ya khalifa ilikuwaje? Abubakar radhiallahu anhu alipochaguliwa kuwa khalifa, aliendelea na kazi yake ya biashara. Alipokuwa anakwenda sokoni kuuza nguo, alikutana na Umar na Abu Ubaida ambao walimkataza. Ndipo shura ikakaa na kuamua kuwa apewe kiwango maalum cha posho kutoka katika Baitul Mal cha kumwezesha kuishi maisha ya kawaida. Zaidi ya kasma hii hakuruhusiwa kuchukua zaidi. Hata hivyo, Khalifa Abubakar alirudisha kwenye Baitul Mali posho yote aliyopewa kutokana na maelekezo yake alipokuwa anafariki dunia. Katika uhalifa wa Umar, mishahara ilipangwa kwa wafanyakazi na viongozi wa serikali. Hivyo Khalifa Umar na Ali walichukua posho zao, ila Uthmani alitumia pesa zake kwa vile alikuwa na uwezo wa kiuchumi. Hebu tuangalie khalifa na utungaji wa sheria. Khalifa kama alivyokwisha oneshwa sio mtungaji wa sheria kama ilivyo kwa marais wa leo na mabunge yao. Khalifa ni mtekelezaji wa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala na msimamizi mkuu wa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi cha uhalifa, ambapo vyanzo vya sheria vilibaki kuwa ni Qur'ani, Sunna na Ijma. Na baadaye Umar khalifa wa pili aliongeza kiasi kama moja ya chanzo cha sheria. Kwa hali hii, ufalme katika dola ya Kiislamu ulibaki kuwa ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tu. Hakukuwa na ufalme wa mwingine yoyote ule isipokuwa ufalme ulikuwa ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku za mwanzo za ukhalifa kuliundwa tume ya sheria, yani ofisi ya mufti kama inavyojulikana leo, ilipotokea haja. Tume hii iliitwa na kupitisha maamuzi. Tume ya sheria ya khalifa ilifanya kazi kwa kutegemea vyanzo vya sheria vilivyotajwa katika masuala ya kawaida. Maamuzi ya tume yalikidhi haja, lakini yalipotokea masuala yasiyo ya kawaida na yenye umuhimu wa kitaifa, ilikaa majlis ya Ansar, Muhajirin, wawakilishi wa Aus na Khazraj na kupitisha maamuzi. Kwa mfano, baada ya kutekwa Iraq na Syria, wapo masahaba waliotaka ardhi igawiwe kwa askari waliopigana. Majlis iliyojumuisha Ansari, Muhajirin na watu mashuhuri watano watano kutoka makabila ya Aus na Khazraj ilifanyika kuamua swala hili. Baada ya mjadala mrefu, Khalifa Umar radhiallahu anhu alifanikiwa kuwaelewesha wajumbe wa majlisi kwa kunukuu aya nyingi kuthibitisha kuwa katika ardhi hata vizazi vijavyo vina hisa, kwa hiyo ardhi isigawiwe kwa askari waliopigana, lakini waachiwe wenyewe waliotekwa, na kodi itakayotokana na ardhi hii wagawiwe askari katika mfumo wa kiinua mgongo cha kila mwaka. Hivyo ni dhahiri mkono wa khalifa haukuwa juu ya sheria, bali chini ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna hii haikuwezekana kupendelea kundi au mtu yoyote au kuipinda sheria kwa kumpendelea kundi fulani. Hivyo kulikuwa na usawa kamili mbele ya sheria. Halikadhalika katika masuala ya kodi kulikuwepo usawa na haki za kiraia. Hali hii ilipelekea mshikamano miongoni mwa waumini, uhuru wa maoni, haki katika jamii, na kubwa kabisa ni kuwavumilia wafuasi wa dini nyingine. Hebu tuangalie khalifa na mahakama.
Kabla ya kuangalia swala la mahakama katika Uislamu, tuanze na mtazamo wa Uislamu juu ya uhalifu, makosa au hatia. Makosa katika Uislamu yapo katika mafungu matatu. Nadhani mnakumbuka tulijifunza haya tulipokuwa tunatazama masuala yanayohusiana na fiqhi, fani ya fiqhi. Makosa haya yako ya aina tatu kama nilivyosema. Makosa yanayohusu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile uzinzi ambao adhabu yake ni bakora 100, kumsingizia mtu kuzini ambako adhabu yake ni viboko 80, kuritadi ambapo adhabu yake ni kifo, kunywa vileo adhabu yake ni viboko 80, wizi ambao adhabu yake ni kukatwa mkono, na unyang'anyi au ujambazi ambao adhabu yake ni kukatwa mkono na miguu. Makosa haya yanajumuishwa katika istilahi moja kuwa ni al-hudud. Khalifa hawezi kusamehe makosa haya. Kazi yake ni kutekeleza haddi, yani adhabu kwa wasio Waislamu. Makosa haya husameheka endapo atasilimu. Aina ya pili ya makosa ni makosa dhidi ya mwanadamu yanayohitaji fidia au ambao wengi wanaita al-qisas. Mengi ya makosa haya kama kuua, kuumiza, kumtukana mtu na kadhalika yanaweza kumalizwa kwa makubaliano kwa mujibu wa sheria, lakini khalifa hana mamlaka ya kusamehe ila aliyekosewa ndio anaweza akasamehe. Hali kadhalika makosa haya hayahesabiwi kuwa ni makosa dhidi ya serikali. Jambo la tatu ni kwamba yapo baadhi ya makosa kama vile uasi, yani rebellion, kula mali ya umma yanahesabika kama makosa dhidi ya serikali. Kwa kuzingatia haya, kazi za khalifa kimahakama ni za aina tatu. Kwanza, kuhakikisha kuna amani katika himaya yake, maendeleo kwa tabaka zote za watu na kuwalinda wanyonge mbele ya wenye kujiweza. Jambo la pili ni kutekeleza adhabu, kuratibu na kutekeleza haki za wanaodhulumiwa, kutegemeana na aina ya pili ya makosa. Na tatu ni kuteua mahakimu wa kusimamia haki. Mahakimu hawa walikuwa watu wazima waadilifu, waliobobea katika sheria, ambao kazi zao ni pamoja na kuhukumu kesi, kusuluhisha magomvi, kurudisha amana za watu, ulipaji wa zaka, utekelezaji wa usia, utekelezaji wa adhabu, kusimamia mipango ya ndoa, mirathi, talaka na haki za wanyonge. Katika kuhakikisha kuwa haki inatendeka kwa wote, tangu wakati wa Khalifa wa Abubakar radhiallahu anhu ilianzishwa ofisi ya mufti au taasisi ya mufti au tume ya uchambuzi wa sheria. Ofisi hii ndiyo pekee iliyoruhusiwa kutoa uchambuzi wa kina wa fatwa za mamlaka mbalimbali. Hakuruhusiwa mtu mwingine kutoa uchambuzi wa sheria. Walioteuliwa wakati wa Abubakar kushika wadhifa huu ni Umar radhiallahu anhu, Ali radhiallahu anhu, Uthman bin Affan radhiallahu anhu, Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, Ali bin Kaab radhiallahu anhu na Zaid bin Thabit na Abu Huraira. Mamufti hawa walisaidia kuwafahamisha watu kuhusu sheria na kuwashauri bila malipo. Serikali ilifanya hivi ili kupunguza makosa, kwani kwa kujua sheria watu walijizuia kufanya makosa. Waraka wa Khalifa Umar radhiallahu anhu aliowatumia mahakimu ni kielelezo cha utaratibu wa mahakama ulivyokuwa wakati wa makhalifa ambao leo hii unafuatwa duniani kote. Waraka huu tunaufupisha kama ifuatavyo. Kwanza, utawala wa haki ni amri ya Mwenyezi Mungu na suna ya mtume wake, hivyo ni lazima kufuatwa. Jambo la pili ni kwamba mashtaka yanapowasilishwa ipitishwe hukumu kwa uangalifu. Jambo la tatu ni kwamba mshtaki na mshtakiwa wote watendewe haki, ili maskini asikate tamaa ya kufanyiwa haki na wenye uwezo wasifikirie kupendelewa. Jambo la nne ni kwamba ushahidi ni juu ya mlalamikaji na anayelalamikiwa anaweza kukana anacholalamikiwa kwa kuapa. Jambo la tano ni kwamba suluhu inaweza kufikiwa nje ya mahakama, lakini mazingira ya suluhu yasichupe mipaka ya maamrisho na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la sita ni kuwa hukumu inaweza kubadilishwa katika jambo lililo dhahiri, kwani kubadilishwa hukumu ni bora kuliko kuendelea na uovu. Jambo la saba, ikitokea kesi hiyo ikaangukia kwenye sheria wala hukumu iliyoitangulia ilinganishwe na kesi zinazofanana, kisha deduction itumike kupitisha hukumu inayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na iwe ni ya haki. Jambo la nane ni kwamba mlalamikaji apewe muda wa kutolea ushahidi kesi yake, atakaposhindwa kesi inaweza kufutwa. Jambo la tisa ni kwamba hakimu asijione wala kuonesha Kuchukia inaposemwa kweli. Watu wote ni sawa mbele ya sheria na ndiyo mafunzo ya Qur'ani. Uislamu hauruhusu ule msemo wa mfalme hakosei. Hakuna mwanadamu aliyekamilika asiyekosea kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka mfano pale alipowataka watu wenye madai dhidi yake wajitokeze. Maswahaba wake nao walifuata nyayo zake. Kama mtu angewashtaki kama ilivyotokea kwa Umar, au wao pia wangeshtaki kama ilivyotokea kwa Ali bin Abi Talib. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia mifano hai juu ya yale ambayo makhalifa waliweza kushtakiwa au waliweza kushtaki. Hadi kipindi hicho ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.